Ndugu zangu, kazi za jumuiya ya wazazi ziko tano. Ya kwanza ni elimu, ya pili ni malezi, ya tatu ni mazingira, ya nne ni kusimamia afya, ya tano kusimamia uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ya sita yake ni kuhakikisha inapofika wakati wa uchaguzi, jumuiya ya wazazi ni lazima ihakikishe inapambana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Kwa hiyo basi, katika hayo nawaombeni sana wazazi, twende tukawahamasishe vijana tunaoishi nao kule majumbani, twende tukawahamasishe wenzetu, makundi yote ya kina mamalishe, mabodaboda, wajasiriamali na watu mbalimbali, tukawahamasishe waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha. Baada ya kuyasema hayo, kikao hiki sio changu, mimi nilikuwa natoa maelekezo tu ya uchaguzi. Kikao hiki ni cha mwenyekiti. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kuongea na hadhara hii. CCM oye!
Lakini nashukuru kwa sababu Makurumla nikienda kwa kweli ninapenda kwa sababu wana umoja ambao tunautaka. Ndugu zangu, mimi mara nyingi kabla sijasema napenda nisikie na nyie mkisema japo kidogo. Hivi nyie hamna la kusema? Si mnalo? Au hamna? Si mnao? Sasa mimi niulize swali dogo tu, dogo tu. Hivi ikiwa kama kesho tunasema tunafanya uchaguzi wa serikali ya mtaa, ni kuna jambo gani ambayo inaweza ikawa ni shida na ni kero ambayo inaweza ikatupunguzia kura zetu za Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu kura tunazo, itatupunguzia. Naombeni sana, kwanza tuwe mamoja, kwa sababu ukiangalia fedha ambazo zimeshushwa katika maeneo yenu, mashuleni, kwenye zahanati, kwenye barabara ambazo zinapita, ambazo ukiachana zile za ndani ambazo bado ni hela ni nyingi, na imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na si kweli kwamba yani mkienda kukaa sehemu, wewe mwana CCM kweli kwa ujasiri wako unakaa unasikiliza mtu wewe, alafu unaambia serikali yako haijafanya kitu chochote, unakuwa kama vile umemwagiwa maji, unakaa kimya, umemwagiwa maji baridi. Kuna vitu vingi vimefanya Chama cha Mapinduzi, vingi vizuri, na serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anajitahidi, anashusha fedha kupitia halmashauri zetu kuja kwenye kata mpaka kwenye serikali zetu za mitaa, inashusha na jitihada. Lakini ndugu zangu, mjue kwamba hii nchi ni kubwa, msichukulie poa. Nchi yetu ni kubwa sana, huwezi kulinganisha na nchi yoyote East Africa, iwe Kenya iwe Uganda, huwezi ukalinganisha. Inaweza ikameza na meza Uganda, ikameza na Kenya, ikameza na Burundi na Rwanda kwa maeneo ya mraba. Na keki hii ambayo wana Makurumla mnataka nyie, watu wote Tanzania, ni keki hiyo hiyo tunagawana. Lakini unajua mtu wakati mwingine anaweza akajitahidi, baba au mama ndani ya nyumba, lakini watoto wasione jitihada za baba, unavunjika moyo. Tusipomtia huyu mama moyo, kwa sababu si analeta maendeleo, anajitahidi, sio siri. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake nini? Anajitahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, naona wana Makurumla, tusidanganyike. Tusidanganyike mkaja mkuuza mitaa yenu. Zawadi pekee mtakayomzawadia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuwaletea viongozi wa serikali ya mitaa wenye viti na wajumbe ambao ni kijani tupu. Hiyo ndio zawadi pekee mtakayompa. Na mimi nitafurahi nikirudi katika ukumbi huu tena, tukikuta tunakuja kufanya sherehe ya wenye viti wangu wote wamekuja wakiwa kijani. Na mnaweza kwa ufahamu wenu wana Makurumla, kwa ujasiri wenu wana Makurumla, na kwa utashi wenu, mkiamua mnaweza. Tukiweka nongwa pembeni, mnaweza. Itakuwa ni dhambi kubwa ikiwa mimi hapa Nitaondoka bila kuambia jambo la malezi. Jambo la malezi. Wazazi mara nyingi tumekuwa sisi tuko bize. Hivi leo wewe nikikuona umekaa hapo, umevaa gauni zuri, umevaa suruali zuri, unajitambua, unajua hapa niongee, sasa hivi nitulie, kiongozi anaongea, kwa sababu unajitambua, kwa sababu kuna mzazi aliyechukua gharama akakulea akakufanya kama ulivyo. Lakini wazazi wa sasa hivi katika kata zote nilizopita, matawi nilizopita, hakuna sehemu ambazo nimekuta kwamba watoto wanaharibika kwa spidi kubwa. Watoto wadogo wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wadogo wa shule za msingi. Watoto wadogo wa shule za msingi wanaharibiwa, na wanaoharibu ni watu ambao tunaishi nao ndani ya nyumba, tunaita wajomba. Lakini wazazi hatuna muda. Unakuja kwenda kushtuka baada ya mwalimu kugundua mtoto hawezi kukaa upande. Ukifika hospitalini unaanza kuanguka baada ya kuona matokeo, kwa sababu wazazi hatuna muda wa kuangalia na kufuatilia watoto. Watoto siku hizi sasa hivi wanakwenda shule, wanapokwenda shule anachukua nguo za shule anavaa, unamuona anaondoka. Ndani ya begi anaweka nguo za nyumbani. Anapoweka nguo za nyumbani, anafika sehemu anavua, anavaa za nyumbani, anaingia kwenda kuangalia game. Ikifika wakati wa kwenda nyumbani, yule mtoto anajua sasa hivi wenzako wanarudi nyumbani, anabadilisha nguo, anavaa za shule. Naye baba, mama, nimetoka shuleni, asubuhi nimempa 1000, asubuhi nimempa 500. Na zaidi kuna sehemu tumezikuta watoto, kuna mabingwa ambao wanaandikia nini notes. Wewe huna muda wa kwenda kuangalia kujua hata mwalimu wa mtoto wako. Wewe huna hata muda wa kumjua mwalimu wa darasa. Huna muda wa kukagua daftari la mtoto. Huna muda wa kujua mtoto wako anaendeleaje. Ndio unashangaa vitoto vya kiume ikifika darasa la 5 anakuwa na kibezi hata kushinda baba yake. Mnafikiri mtoto anakuwa, kumbe kavuta bangi. Na tunavyojua mtoto umleavyo ndivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, nafungua masikio kwa sababu haya mambo yamejaa katika wilaya yetu ya Ubungo. Na watoto tuangalieni, wakina mama tunawasihi sana. Mwenyezi Mungu anapokujalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, unapozaa wa kwanza, akifika kipindi kingine unataka mwingine, huyu uliyemwacha usimbwage, ukawa umuogeshi, humkagui. Kumuogesha mtoto hata mpaka miaka 5, wewe mama, ni kuzuia matatizo mengi, maana utajua mtoto yuko salama au hayuko salama. Wengine wanaharibiwa. Lakini mama utaweza kujua mapema, maana tunasema ni kinga ni bora kuliko nini? Kinga ni bora kuliko nini? Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana, naombeni sana tuwe makini katika habari za watoto. Kesho na kesho kutwa tutakosa akina toatoa kwa sababu watoto hatujawaandaa. Nilikwenda sehemu kwa kama mgeni rasmi, watoto wakaniimbia shairi, wa kiume wakiwa wasita. Wanalia, sisi watoto wa kiume tumesahauliwa, tunabakwa, tunafanywa hiki, hamtujali. Watoto wa kiume. Zamani sisi tulikuwa watoto wa kike ndio walikuwa wanasaidiwa ili waweze kuonekanika. Wakina mama mnasahau watoto wa kiume. Hao watoto wa kike wakiwa wenyewe wataelewa na akina nani? Au tumeamua kuridhika kwamba watoto kizazi cha kiume tuwaue tumalize? Na tusipokuwa makini, unaweza ukashangaa mtoto wa kiume akakuletea mtoto wa kiume mwenzake akamwambia huyu mchumba wangu. Kwa hiyo niwasihi sana wazazi wenzangu, niwasihi sana tufungue macho katika kuwalea watoto. Na mimi mzazi mwenzenu, ndio maana mliponichagua mkaniambia niwatangulie, nikawa jicho lenu, kwa sababu wewe unakaa Makurumla, mimi nakwenda wilaya nzima, kata zote naona, na ndio maana ninavyoleta sina budi kuwaambia ili na nyie muweze kuwa mnafahamu. Na hili swala hata rais wa nchi mara nyingi kwa akisimama akisisitiza maadili ya watoto. Unajua zamani, sasa hivi ukienda katika nyumba hizo wanasema tu wameendelea, unakuta katoto kadogo tu anakuja hodi karibu na karibia, unakaa kwenye kochi, katoto kadogo anakuja kanakupiga piga, hajawahi kukuona, anakusukuma. Mama yake kanakuja, ho, Sorry John, John, don't do that, don't do that. Wewe zamani kulikuwa na hiyo, mama yako akija anakukamata mpaka jikoni na ole wako utoe sauti.
Jioni jikoni unachezea.
Alafu baada hapo unasikia sauti inalia kule, kashatoka. Wamama wa zamani alikuwa anazaa watoto mpaka 10. Lakini yule mama cha ajabu hajaenda shule, aliko kijini analima, lakini akikwambia tu Juma, akikata jicho message imefika, unatirika unaondoka. Nyie mnaweza sasa hivi hiyo? Anakata jicho tu, message sent. Akisema Halima shambani, harudi. Leo hii hiyo hakuna hiyo. Lakini tumekubali kusema utandawazi, tumekubali kusema haki za watoto, na hii haki ya watoto itatumaliza. Mmekubali nyewe wazazi kusema watoto wasichapwe viboko shule. Maana yake sasa hivi shuleni mtoto anakwenda, mwalimu ni swaiba wake, na mwalimu naye anaogopa akimgusa mwanao, kesho unafunga kanga unaenda kumtafuta mwalimu umpige. Mkashirikiane na walimu tuweze kuweka malezi katika njia inakokatikana katika nchi yetu. Bila hivyo taifa hili litakuwa ni taifa la ajabu bila malezi kama sisi tulivyolelewa. CCM oye! CCM oye! Kwa kusema hayo, ndugu zangu, viongozi wangu, niwashukuru sana, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kuja. Lakini hayo ndio tuliowaletea ndugu zangu, na tunashukuru kwa kutupa nafasi na kuacha shughuli zenu mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini nendeni na hayo ndugu zangu, tujue hayo ni matatizo ambayo iko katika nchi yetu na ndani ya wana CCM. Mungu awabariki.